Ni jioni njema ambayo Yesu Kristo imempendeza kaweze kuwa mahali hapa ni kwa ajili ya neno lake. Amina.
Amina.
Maana neno linasema kwamba hatutaishi kwa mikate na vyapati, bali ni kwa neno litokalo juu mbinguni.
Yes.
Ni hili neno la Yesu Kristo linalotutia nguvu, linalotuponya, linalotuwezesha.
Amina.
Maana hakika unaambiwa ukiliamini hili neno la Yesu Kristo tayari utapata huo uzima, maana ni katika hili neno ndilo lenye uzima. Kwa hivyo ukilisikia neno la Mungu na kulitii utapokea uzima. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu ya Kumbukumbu la Torati 23 kuanzia fungu tu ile la 14.
Amina.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 14 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe
Mhm.
Amina.
Mhm.
na kukutolea adui zako mbele yako.
Amina.
Kwa hiyo
Ngoja hapo mwanzo. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe. Huwa ni mahali ambapo ni kama stage. Hapo huwa mtu anaweza kubaki pale kwa kituo.
Mm.
Sasa hapa nasema huyu Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wangu yuwatembea katika hicho kituo akuokoe.
Ndio.
Kituo hapa tutafananisha na roho yako.
Mhm.
Amina.
Amina.
Manake ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu ndio anakaa Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
So akikaa ndani ya moyo wangu ambacho ni hicho kituo, hapo ataweza kuniokoa na mabaya yoyote yale.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Atuendelee mtumishi.
na kukutolea adui zako mbele yako.
Amina.
Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako.
Ngoja hapo mwanzo. Kutolea adui zako mbele yako, kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako. Haleluya.
Amina.
Amina.
Inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo hukaa ndani ya moyo wangu ambao ni kituo. Sasa katika moyo wangu ni kuwe kuna ule utakatifu, ndiposa Yesu Kristo akaweze kunihudumia.
Ndio.
Nihakikishe kwamba kituo changu, moyo wangu utakuwa mbali na masengenyo. Huyu moyo wangu utakuwa mbali na kunung'unika.
Ndio.
Moyo wangu utakuwa mbali na mambo ya tamaa za dunia hii.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndiposa aweze kukaa ndani yangu na kuweza kuniokoa na wale maadui, hata wale wanaojipanga pia ni hali ya magonjwa.
Ndio.
Akiwa ndani yangu Yesu Kristo, hakika ataweza kupigana na yale magonjwa na yataweza kuniondokea. Haleluya. Na kama sasa ndani yangu kuna ule uchafu, kituo changu hakijatakasika, roho yangu haijatakasika, bado ninabeba wenzangu, bado ninanung'unika, bado ninasengenya, Yesu Kristo hawezi kupata nafasi ndani ya moyo wako.
Amina. Yes. Mm. Yes. Amina. Yes. Ndio. Ndio.
Ndiposa utamuita, utamuita na utasema ya kwamba labda hasikii, lakini ameona ya kwamba kuna uchafu, na yeye na uchafu yeye hawezi kukaa mahali hapo. Haleluya.
Amina.
Amina.
Haya, tumalize.
Asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha.
Amina. Amemaliza kabisa. Haleluya. Kwa hivyo wewe na mimi, mtu wa Mungu, tunaitwa kwa jina la Yesu Kristo, tukisema kwamba tumeokoka, tumekombolewa, imetupasa ya kwamba tukaweze kuenenda katika utakatifu.
Amina.
Tusiache kuwa watakatifu katika roho zetu, tujitakase kila wakati. Tuone ya kwamba hakutakuwa na takataka na uchafu uwayo yoyote, ili Yesu Kristo akaweze kukaa ndani yetu, ili Yesu Kristo akaweze kutuokoa, ili Yesu Kristo akaweze kutuponya.
Ndio. Amina.
Inategemea kituo chako ni kitakatifu, na kama kituo chako si kitakatifu, kama neno lake anavyosema ya kwamba atageuka na kukuacha, na ukiachwa na Yesu Kristo, mpendwa, wewe na mimi tutakuwa wapi?
Yes. Amina.
Tutaanza kuhangaika, tutaanza kunung'unika, tutaanza kulalamika, tutaanza kulalamika hata watumishi, oh, hatusaidii, mtumishi haniombei, waombezi hawaombi, sijui ni mambo mengi, hawaji wakanitembelea.
Yes.
Je, kituo chako kiko kitakatifu? Haleluya.
Amina. Yes.
Na kama kituo si kitakatifu, basi Yesu Kristo anasema atageuka, hataweza kukaa ndani yako. Utabaki na kwamba mimi Debora ni mteule, naenda mbinguni, lakini sina mbingu mahali popote ambapo nitaenenda, kwa sababu akiangalia baba yangu hapati nafasi. Anataka kweli aniokoe, aniondolee yale masengenyo, manung'uniko.
Lakini mimi nimeshikilia tu, ninasema ni mtakatifu kwa mdomo, lakini ndani yangu nimejaa uchafu ambao mimi na Yesu hatushikani. Haleluya! Kwa hivyo wewe na mimi jioni ya leo tukaweze kujiangalia, tukaweze kujipeleleza, ni nini ambacho kinamfanya Yesu Kristo hawezi kutulia ndani ya mioyo yetu? Ni kitu gani kinamfanya Yesu Kristo anageuka wakati tunamuita? Na Yesu Kristo atatubariki. Haleluya! Kwa hayo machache, Yesu atubariki.